واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Faida ya pili miongoni mwa faida ambazo zatokamana au zimetolewa katika aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, anasema al-Allama rahimahullahu ta'ala, wujubu al-hakim ila shar'i Allah ta'ala, ni ulazima. Hapa ndo gogoro, huu ndo mtihani, kwamba kauli yako, vitendo vyako, matamanio yako vihukumiwe na sheria ya Allah, visihukumiwe na matakwa yako, wala visihukumiwe na shubha, wala visihukumiwe na mtu mwingine abadan. Yani kauli zako ili uone kuwa ziko sawa, matendo yako ili yaonekane yawe sawa, maisha yako ya kila siku ili yaonekane yawe sawa, sheria ya Allah ndiyo uifanye kuwa ndiyo hakimu ikuhukumu. Anasema al-Allama rahimahullahu ta'ala, lianna al-i'tisama bihi, kwa sababu kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, yaktadhi an yakuna huwa al-muhkam, inapelekea iwe hiyo Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia ndivyo viwe vyenye kukuhukumu wewe, fanya au usifanye. Kwa nini unafanya? Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia vimenihukumu nifanye, na ndio maana nafanya. Kwa nini umeacha? Nimeacha kwa sababu nikiangalia Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia vinanihukumu mimi niache. Kuna ishkali ya mashaka. Hii ni gogoro, na ndio maana tunahitajika kusoma sana, na Allah atuthibitishe na tuwafikishe. Huu ni mtihani mkubwa, hasa ukiangalia jamii zilizotuzunguka, ukaangalia na hali tuliyokuwa nayo, kuanzia hao wazushi wenyewe mpaka ndani ya safu yenyewe. Hili swala bado lina changamoto kubwa kwa baadhi ya watu. Kwa maana anasema al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba lianna al-i'tisama bihi, kwa sababu kushikamana na kamba ya Allah, yaktadhi an yakuna huwa al-muhkam, inatakikana au inapelekea iwe ndiyo yenyewe ni kuhukumu. Lianna at-ta'akuma ila al-kitabi wa sunna ala fahmi salafi al-umma, kwa sababu kuhukumiana katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotutangulia, huwa maana al-i'tisami bilkitabi wa sunna. Hiyo ndiyo maana halisi ya kushikamana na Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Tayib, qad yas'al sa'il, anaweza akauliza muulizaji, kaifa na'tasim bi hablillahi ta'ala, sasa nifanye nini ili na mimi niwe miongoni mwa wale ambao wameshikamana na Qur'ani na Sunna, ufahamu wa waliotangulia. Tufahamiane? Mimi bana, mimi ni mtu wa Sunna. Tayib, umeshikamana na Qur'an na Sunna? Ndiyo. Kwa ufahamu wa wewe waliotangulia? Ndiyo. Tayib, hem nielezee na mimi niwe kama wewe, utamwelekezaje?
Anajibu swali hili al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema an yatahakama bilqur'ani duna ara'i rijali. Naona shida ilipo, hii ni changamoto, ili wewe uonekane mbele ya Allah kwamba wewe umeshikamana kweli na kamba ya Allah, ufanye hiyo sheria ya Allah kuwa ndio yenye kukuhukumu bila ya kugeuza macho yako kumwangalia fulani. Na kwa sababu leo wako watu wanaiona haki na wanaacha kuifuata kwa kumwogopea mtu fulani pembeni huko, lakini bana, huu si urujula, sio wanaume huu, wala sio dini. Wewe umezaliwa peke yako, utakufa peke yako, utaulizwa peke yako, utasimama mbele ya Allah peke yako, utapita katika sirati peke yako. Sasa paka Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal tadhkuruna ahlikum, hivi hiyo siku nyinyi mtakumbuka hata wake zenu? Mtume asema amma fi thalathati mawatin fala. Kuni Mtume amwambia mkewe kipenzi mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba tunafanya yote ila pambana hapa hapa duniani. Swala la kwamba wewe ni mume wangu au wewe ni mke wangu au wewe ni shekhe wangu, au kila mmoja atakachoulizwa ni man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Tufahamiana? Kwa Mtume anamwambia katika sehemu tatu hamna atakayemkumbuka mwenzie, cha kupokea kitabu katika mizani na katika sirat. Baada ya kuwa umepokea kitabu chako, umeenda katika mizani, umefaulu, umepita katika sirat, alhamdulillah, jawazta, umefika mwisho. Ukifika kule ndio kumbe kulikuwa kuna mke wangu kule. Sasa ukiona wewe unaiacha haki, unakosa msimamo katika jambo lililokuwa wazi, eti kisa uko chini ya mtu fulani, au wewe unamwonea aibu fulani, hivi fulani ataniona vipi? Bado unaendelea kujiteketeza, sababu utasimama mwenyewe. Ndio maana shekhe anasema ili wewe uwe ni katika watu wameshikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, uwe ni katika watu wameshikamana na kamba ya Allah, ukweli wa kushikamana nayo, an yatahakam bilquran duna ara'i rijali. Kwa maana anasema an natahakama ila hadha alkitab la ila ara'i rijali, ni sisi kuhukumiana, ni sisi Waislamu, na likiwashinda watu wa sunna masalafi, wengine mimbabi aula kushindwa. Kwa ili tuweze kuwa sawa, tufanye uhalisia katika dini, ni sisi kuhukumiana kwa kutazama kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia, la ila arai rijali, na wala tusihukumiane kwa kutazama rai za watu au mapendekezo ya watu. Anasema al-Allama rahimahullah, faman kana yatahakam ila arai rijali, yoyote ambaye atakuwa mambo yake anahukumia kupitia rai za watu, wa ghairiha, au mengineyo, ni matamanio yake, matakwa yake, au mapenzi yake anayompenda mtu fulani, au anavyomheshimu mtu fulani mpaka kuchupa mipaka. Anasema faqad insalla min alkitabi wassunna wa kharaja aidan min almutaba'ati wal ikhlas linabii sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa ametoka katika daira ya sunna. Kwa ili wewe Uwe ni katika watu ambao wameshikamana na Qur'an, wameshikamana kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi kuyahukumia mambo yako kupitia Qur'an na Sunna. Ya mashayikh, tunaposema haya hatumaanishi kwamba tusiwasikilize mashekhe. Ukielewa hivyo umekosea. Lakini unaporejea kwa shekhe, urejee kwake akuelekeze hicho anachokutaka kukifanya wewe amekiegemeza wapi, sio utu wake. Yeye ni mwanadamu, yukhti wa yusib. Tuelewana? Sasa hicho unachonitaka mimi nifanye umeegemea wapi? Leo wallahi alazim aqulu lakum sarahatan, wako watu wameuliza baadhi ya mashehe, bana, wewe umenikataza mtu fulani asisimamie majukumu fulani, anakosa gani? Anamjibu asema, mimi shekhi wako ninakwambia, unaniuliza anakosa gani? Mtume angekuwa hivi, mnahisi dini tungeikuta? Au masahaba angekuwa hivi, au aima rahmatullahi alayhi wangekuwa na majibu haya? Yani leo imekuwa wewe unaashiriwa kwa vidole, yule ni shekhe, yule ni salafi yule, afu unaulizwa useme eti mimi fulani ninasema. Wewe ni nani katika hii sheria ya Allah? Wewe ni nani? Mtume mwenyewe alikuwa anamuuliza. Kwa unaona ni namna gani ambavyo watu wameharibika, na haya tutakuja kuyaona mwishoni. Tufahamiane. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unajiwekea mipaka ya kuweza kufikia imani au kufikia ukafiri wewe mwenyewe, na tunakubaliana kuwa hakuna namna ya wewe kuweza kufikia malengo yako ya kuwa na imani sahihi mpaka ushikamane na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa waliotangulia. Tufahamiana? Sasa swala la kuanza kuchukua dini yako na kuiegemeza kwa mtu kwa maneno makavu, bado hujapata njia sahihi, bado. Hata kama atakuwa ni shekhe wangu amekwambia majambo, usiogope kuuliza. Sasa usipomuuliza shekhe ukamuulize nani? Ibilisi. Allah ametuelekeza kwa kina nani? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Haya, hao ambao wanaonekana ndo ahlu dhikri wanauliza, wanasema mimi ninasema, alafu wewe unaniuliza. Yani shekhe wako nisema, unaniuliza anakosa gani? Allahu musta'an. Haya ni maradhi ambayo yapo. Swala la kusoma ni jambo na swala la kuitumikia ilmu ni jambo lingine, na ndio maana yako maneno tutakuja kuyaona Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala aelezee haya maradhi kwamba yako yalikuwepo zama hizo mpaka leo yako. Kwa hiyo wewe ili uwe ni katika watu walioshikamana kamba ya Allah, jalia Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wao waliotangulia ndio viwe hakimu wako katika kauli zako, katika vitendo vyako, katika maisha yako. Siangalie watu. Faida ya tatu, nenda haraka sababu ya muda. Faida ya tatu, Al-Allama rahimahullah anasema anna al-ijtimaa ismatun, swala la kuwa pamoja kwa umoja ule ambao Tumeuelezea mwanzo, hii ni kinga. Qala fajtima'u al-ummatu al-islamiyya ismatun laha, umma wa Kiislamu kuwa pamoja, kauli yao ikawa ni moja, malengo yao yakawa ni mamoja, mapito yao yakawa ni mamoja, ufahamu wao ukawa ni ufahamu mmoja. Hii ni kinga katika umma huu. Tena anasema ismatullah dakhiliyan wa kharijiyan, ni kinga kwa kuzuia ule uadui ambao unaweza ukazalikana kwa watu kutokamana na watu wa ndani ya safu hiyo hiyo, na ni kinga pia kuzuia maadui wa nje. Tayib, Uislamu huwa una maadui wa ndani na huwa una maadui wa nje. Mundu kadimi zamani huwa wakosi wa ndani na wa nje, lakini mlishawahi fahamu kuwa maadui wa ndani wana maharibiko makubwa na madhara makubwa, wana uwezo wa kuudhuru Uislamu na Waislamu madhara yaliyokuwa makubwa kuliko maadui wa nje. Bali maadui wa nje hawana uwezo wa kuudhuru Uislamu moja kwa moja. Na haya yako wazi tukitazama katika tarikhi ya makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wote wanne, vifo vyao vilitokamana, kama sio wote lakini aghlabuhum, vifo vyao vimetokamana na maadui wa ndani. Pamoja na kwamba maadui wa nje walikuwa wakipambana, lakini waliwashindwa, ila wale maadui wa ndani ndio waliweza kuwadhuru. Kwa kuna haja ya kutoiamini safu au watu walioko katika safu moja kwa moja, bali lazima tuchunguzane katika mlango wa kunasihiana. Akikosea mtu lazima umwambie ili tujue malengo yake ni sababu atakapozungumza, atakapokuwa anatenda, utagundua kwamba kumbe malengo ya huyu ni haya. Tuelewana? Safu haiwezi ikanyooka moja kwa moja. Mitume wenyewe haikuwanyokea, bali walikuwa na maadui wengine, pengine ni adui mkewe ndio adui yake. Sasa iwe watu ambao hamjuani, kinachowakutanisha ni kwamba ni masalafi. Wako watu hawapendi usalafi uendelee kuwepo, na huwezi ukawajua isipokuwa njia moja tu ya kujua haya. Mashaikh, mlango wa raddi ni mlango muhimu sana, sababu bila raddi ni vigumu sana kumjua adui. Sasa shida ni kwamba watu tumejengewa kwamba anayeradiwa au anayekosolewa ni mtu wa nje, tablighi, sufi, si ansaru sunna. Shehe mwenyewe anatakiwa akikosea, akiteleza, akaleta balbala, achapwe ili tuone mwelekeo wake ni upi. Kama atarejea fahuwa maana, tumemsomea, tumemkosoa, si kwamba tumemtukana, hatujamvunjia heshima.
Tumemwambia qala Allah qala rasuluhu, tena maneno mepesi sana, qala salaf. Akivimba na kutoa povu, tunajua hapa kuna mambo, kuna maradhi hapa. Tuelewana? Sasa tunatakiwa tujengeke kwamba radi ni ibada. Anaporadiwa mtu usiangalie kwamba ni nani yako. Angalia ameradiwa katika kipi. Je, dalili zilizotolewa ni kweli zinaendana na kile alichokikosea? Haya, muangalie shekhi wako naye amefanyeje. Tuelewana? Tusiwe kwamba ameradiwa shekhe wetu, cha kwanza kabisa kwamba tuanze kuchukia kwa nini na kutafuta vile vinjia vya kipuuzi puuzi. Maana uslubu, wana uslubu nini? Hebu bwana, kama amekosea shekhe, shekhe kaa hapa tueleze kwamba umekosea. Tukimaliza tuangalie sasa bana, lakini uslubu nayo imekuwa kidogo. Wakati shekhe asharudi, tuko naye katika njia, sio unatetea kwamba uslubu na huku kosa lenyewe bado halijabainika kwamba amekubali amekosea wala hajakosea. Sio dini hii tena. Na haya ndio yale yale matatizo ambayo alikuwa akiradiwa Barahiani, si ndio? Badala ya yeye mzee kuangalia kwamba kweli hapa nimekosea, jamani, nilikosea kadha na kadha na kadha, muda anaisha, anakuja kwamba uslubu ni kweli, uslubu ni nini? Tufahamiana. Sasa masalafi tujijengee kwamba swala la raddi ni ibada, japo si kila mmoja anaiweza, ila ni ibada ambayo tujue kwamba iko. Na hapa kuna ishkali kubwa, nasallallahu salamata wal afia. Tayib, kwamba swala la sisi kuwa pamoja ni kinga kwetu sisi, kinga iliyokuwa madhubuti ya kuweza kuzuia maadui wa nje na ndani kuweza kutudhuru katika mapito yetu ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, qala amma kharijiyan, ama tunapokusudia kwamba ni kinga kwa maadui wa ndani, qala fa innal ummata alislamiyya, kwamba hakika umma wa Kiislamu idha ijtama'at, ikiwa utakuwa pamoja, habaha al-a'da'u, maadui zake watauogopa, warau anna amamahum kaljibal, na watawaona kwamba wataona kama mlima uliokuwa mkubwa, allati la yastati'una laha su'ud, mlima ambao hawawezi wakaupanda. Wa idha tafarraqat, na ikiwa wakatofautiana, wakatengana, wa umma ukatengana, ukatofautiana, watu hawaelewani, hawarejeshani katika misingi ya sawa, anasema dakhala al-a'da, wakati huo maadui watapata upenyo, wataingia na watavuruga. Ndio maana akasema Allah jalla wa ala, atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na msizuzane. Katika mlango wa saddu dharia, msizozane. Hii mizozo natija yake huwa si nzuri. Ikiwa mtazozana, qala fatafshalu watadhhabu rihukum, tadhofika, nguvu yenu itaondoka, yatafika yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Hii hali anayoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ndo hali, lakini shida ni nini? Tatizo ni nani? Tatizo ni sisi. Qala wa amma dakhili, ama kuhusiana na kwamba ni kinga kwa maadui wa ndani, Faliannahum idha ijtamau ala shar'i llahi ta'ala, ni kwa sababu umma wa Kiislamu utakapokuwa pamoja ukashikamana katika sheria Allah tabaraka wa taala, taamaru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkar wa da'u ila alkhair wa saru ummatan wahida, kwamba tutakapokuwa wamoja sisi Waislamu, basi ule msingi wa kuamrisha mema na kukatazana mabaya maovu utafanya kazi kwa muda wake vile unavyotakikana, lakini pia tutapata muda wa kulinganiana katika kheri. Tufahamiana mashaikh. Lakini ikiwa ni kinyume chake, ni kwamba ikiwa umma utazozana ukatofautiana, swala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya litakosa au litapungua sana, kama ambavyo hali iliyoko kwa sasa. Lakini pia swala la kulinganiana litakuwa ni dogo pia, hali imekuwa mbaya. Kwa anasema mtakuwa ni umma mmoja. Qala kullu insani yakhsha Allaha fi akhihi, kila mwanadamu, kila mmoja wetu atamuogopa Allah kwa ndugu yake, tazitekeleza haki zake, haitakuwa kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala la yataadda alayhi, hatochupa mipaka kwake yeye, la ala malihi wala damihi wala irdi, hautochupa mipaka wewe kwa kumwaga damu ya ndugu yako au kuchukua mali bighairi haki ya ndugu yako au kumvunjia heshima, sababu tutakuwa tunaogopana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala li'annahum ummatan wahida, sababu wakati huo jambo lao ni moja, wao ni wamoja. Wanabii sallallahu alaihi wasallam kana harisa ashadda alhirs ala dhalik, na Mtume sallama alikuwa ni mtu anapupa sana juu ya kuchunga msingi huu wa Waislamu kuwa pamoja. Wa aslu min usuli sunna, msingi miongoni mwa misingi ya Ahlusunnah wal Jamaa ni kuhakikisha umoja wa Waislamu unaendelea kuwepo. Wa mimma yadullu ala dhalik, katika yale ambayo yanajulisha hilo kwamba Mtume alikuwa akipambana kwa kauli, kwa vitendo, akipambana watu waendelee kuwa mamoja, ni yale aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, la taasadu, msisuhusudiane. Leo usda zimekuwa zimeenda mbali sana, imeenda mpaka mtu anakuonea usda tu kwa sababu wewe waheshimike sehemu, hataki uheshimike, sababu wewe umeshakuwa ni mtu hivi, yani hataki uwe hivyo. Zote usda, sababu usda ni wewe kutamani ndugu yako aondokewe na neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taasadu wala tanajashu. Haya anayoyataja Mtume ni zile sababu ambazo zikiwepo zitasababisha mtafaruku baina ya Waislamu. Najash ni biashara fulani ya kupandishiana bei, yaani mtu, mimi nina simu yangu naiuza 10,000, lakini kwa sababu wewe ni mtu muovu, huna makusudio mazuri kwa huyu mnunuzi anayekuja, unakuja unampandishia bei bana 20. Kwa haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ni katika mambo yako kwa watu.
Lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala tabaghad, msichukiane. Leo mtu analala, kesho mlikuwa mwacheka, asubuhi mnakutana, hata salamu hakutolei. Nini tatizo? Sababu za hovyo, sababu za ajabu, hazina maelekeo, hazijachunga sheria, zimechunga ubinadamu wa mtu, nafasi ya mtu. Simsalimie fulani. Kwa nini? Kwa sababu hayuko na sisi katika hili. Pumbavu! Huu ni ujinga, si katika dini. Kama mnayo mlete kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwahi kuzozana katika masala kadha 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 kadha, afu ikatokea Abu Bakar akamwambia masahaba fulani, si ndio? Akamwambia masahaba fulani, msiwe na Umari na watu wake kwa sababu kadha na kadha na kadha, hawataki kuona sisi. Waislamu gani? Kwa kinachotutafuna ni haya. Kwa Mtume sallallahu akaendelea kuyataja, qala wala tadabaru. Leo hii ni aina pia za dharau. Leo unakutana na ndugu yako Muislamu, mmesoma pamoja, mmelala pamoja, mmeishi pamoja, mnakaa, lakini ukikutana naye anakupa mgongo, pengine yani kana kwamba wana joto fulani, wana hali mbaya, hataki muonane. Mkikutana kule yeye huko, sisi yote ya nini? Kwa faida ipi mnaipata? Kwa anasema Mtume sasa, wala msidharauliane kiasi hicho, mfikie hatua salamu zikosekane, muwe mnapeana migongo. Msiangalie mnapeana, yani hutaki umuone, hutaki msikie. Ana maradhi makubwa hayavumiliki. Qala wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Isitokee mtu akaenda kuuza kwenye biashara mwingine au akaenda kununua kwenye manunuzi ya mwingine, na kuweni waja wa Allah mandugu. Hadithi inaelezea mambo mengi sana, lakini ala kulli hal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaja haya na kujua kwamba yatakuweko, lakini Waislamu ambao wanataka usalama mbele ya Allah wajitahidi kuvumilia, kuwa na subra katika kumtii Allah katika hili, tusilazimishe magomvi. Lakini pia aliyataja mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wasidharauliane, wasidhulumiane, wasifanye kadha. Fuatilieni hadithi hiyo na faida nyingi. Lakini pia ukiangalia miongozo au uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, alikuwa akiwatahadharisha masahaba zake katika swala la furqa, wasikubali. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwakemea masahaba hata katika ile furqa ndogo, akiwaelezea maneno yenye kujenga. Kana sallallahu alaihi wasallama indama yusafir wa ma'ahu rahatun min as-sahaba, alikuwa akisafiri Mtume sallallahu akiwa na baadhi ya masahaba au kundi katika masahaba. Indama yanzil fi almanzil liraha, anapokuwa wamefikia sehemu wataka kupumzika. Yatafarraqu as-sahaba, yadhhabu hadha ila alwadi, hadha ila shi'b, hadha ila yastadillu tahta shajara, wa hadha, yani alikuwa Mtume sallallahu katika safari zake na masahaba, wakifika sehemu kwamba tupumzike, masahaba wanatengana, huyu anaenda huko, Kwenye bonde, huyu anaenda sijui mtaa gani, huyu anaenda kukidhi haja sehemu, yaani yale mambo ambayo yanaonekana kwamba yana haja wakati ule kwa hali waliokuwa nao, mtu katembea sana, huyu naye kakaa chini ya mti anapata hewa nzuri. Mtume anawafuatilia tu, anasema Abu Tha'laba al-Khushani radiyallahu ta'ala anhu arda, siku moja akawaita akawaambia, inna tafarruqakum hadha fi shi'bi wal awdiya inma huwa min ash-shaytan. Masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawajenga ili waelewe kwamba msingi wa kuwa pamoja ni kinga kubwa ambayo inaweza ikawazuia maadui wa nje na ndani. Wasidharau swala la kutengana. Ni sawa, si haramu kufanya hivyo, lakini anawaelekeza kwamba, anawaambia huku kutengana kwenu, huyu ameenda huko, huyu kaenda huko, huyu kaenda huku, huyu naye yuko kivyake. Anasema huo mtengano wenu katika hali hiyo ni mtengano ambao sababu kubwa ni shetani. Waliuliza, sasa Mtume, kwani tumefanya haramu? Kwani ni wajibu kuwa pamoja? Waliuliza hayo mubashara, imtathala, moja kwa moja wakawa wameelewa na wakabadilika. Sababu anasema Abu Thalaba radiyallahu ta'ala anhu arda baada hadha alhadith, anasema kunna idha jalasna ala asirin la wasi'ana. Anasema baada ya yale maneno ya Mtume, sisi ilikuwa tukikaa ukawekwa mkeka, sio sajada, mkeka ukawekwa, basi tulikuwa namna tunavyokaa kwa kushikamana tungetosha mkeka. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihamasisha, akitumia fursa inawezekana, akikariri, akirejea kuelekeza masahaba radhiyallahu ta'ala anhu wa arda umuhimu wa msingi huu wa kushikamana, tofauti na wale na watu wa sasa. Hili jambo limekuwa kwao ni dogo, wala halipewi kipaumbele, na ndio maana uhizbu umekuwa ni mwingi. Huyu akija na rai, akirejeshwa katika kitabu na sunna, aona we huelewi bana, baki na yako na mimi naenda na yangu. Kwa wakaparaganyika hivyo. Maajabu ni kwamba hata sasa kwenye dawa yenyewe na haya yanazidi kukaribishwa, yaani mtu haoni haya wala haoni aibu wala haisi kuwa ataulizwa na Allah kumwambia ndugu yake Muislamu, mchukie fulani, usiwe na fulani, usizungumze na fulani, usifanye kadha na fulani, na ikionekana ueleweke na unaambiwa na wewe ni katika fulani. Haya mmetoa wapi? Mbona hayo yanayosomwa katika vitabu hatuyaoni? Au nyiwe mlishasoma kwamba ilifikia sasa ikaonekana masahaba na wao wana makundi, kwamba kuna kundi liko pamoja na Abubakari, kuna kundi liko pamoja na fulani, kuna kundi, afu wote wakajiita kwamba wote ni watu wa sunna. Kwa msingi wa kuwa pamoja ni msingi ambao ikiwa tutauacha basi safu itachezewa, manhaji itachezewa kiasi kwamba atakayebaki katika mstari basi ni wale waliorejemewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tuelewe kuwa awalan kupatikana masalafi, kila unapokwenda unaona kuna masalafi wanajitahidi kupambana, hii ni neema kubwa, neema kubwa sana, na hakuna njia ya kuichunga isipokuwa kurejea kule kule katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia, ili sisi tuendelee kuwa sawa na kuendelee kuwa pamoja, ili tuendelee kufanya dawa na kuwanasihi watu, kuwalingania wengine, kuamrishana mema, yani maisha ya dini yaendelee. Tayib, mimi nadhani kikubwa ni kwamba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakunu ibadallahi ikhwana, tujitahidi kuchunga umoja wetu, tujitahidi kuchunga mipaka tuliyowekewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuone kama tutaweza kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala salama, na tuone kuwa tutaweza kuendelea na mapambano ya kupambana na mazushi, mahizbi kwa wingi, na huenda Allah katia nusura yake katika hili. Naktafi bihadha alqadr, sanuwasil.